Sasa tunakwenda kwenye kura. Kanuni ya uchaguzi za uchaguzi ibara ya 23(9). Nisikilize vizuri. 23(9) ya kanuni za uchaguzi za TFF na ambazo zinazibaini na vyama vingine na vilabu, inasema mgombea anapokuwa mmoja, basi mkutano mkuu unatakiwa kuratify nafasi yake. Kwa Kiswahili mnapitisha azimio la kukubaliana na mgombea kuwa rais wa klabu hii. Tunaanza sasa. Je, mkutano mkuu huu umempitisha ndugu Hersi Said Ally kuwa rais? Mkutano umemwazimia bwana Hersi kuwa rais wa klabu ya Yanga. Mkutano huu umemwazimia bwana Hersi Ally Said kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Basi kwa mamlaka ya kamati hii natamka rasmi sasa ndugu Hersi Ally Said ndio rais wa Young Africans Sports Club.
Si anabaki kule kwanza. Anabaki kule kwanza.
Bado anabaki. Anabaki huko.
Alafu atakapomkabidhi kijiti rasmi.
Kwa unasemaje?
Kuja huyu.
Mwite akamsalimia Mshindo Msolla kule. Mwite. Hersi mwite.
No, anakaa tu pale. No. You're supposed to stay.
Akae kule kule. Amsalimie Mshindo Msolla kule, alafu kakae.
Watakapoita sasa ndio
Sasa anaenda kumsalimia Mshindo Msolla, alafu anaenda kukaa.
Polisi tayari eh? Tayari. Okay, tuendelee.
Tuendelee sasa.
Mkaribishe rasmi.
Ngoja wakati tunapanga maboksi tuelezane mimi na wewe. Yanga oye! Sasa tunaingia kwenye uchaguzi wa makamu wa rais na wajumbe. Kama secretariat naomba mpange maboksi hapa.